إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فلقد فاز المتقون. يقول الله تعالى في محكم كتابه التنزيل: يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. Ndugu zangu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya niliyoisoma hivi punde ni aya ya 174 katika Suratu Nisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: ya ayuha nnas, enyi watu, qad ja'akum burhanun min rabbikum, kwa hakika imewajilieni dalili kutoka kwa Mola wenyu. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, na tukakuteremshieni nuru iliyo dhahiri kabisa. Anasema Al-Imam Abu Ja'far Ibn Jarir At-Tabari na Ibn Kathir, Allah warehemu, ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwenye aya hii qad ja'akum burhanu min rabbikum, hakika enyi watu imewajilieni dalili kutoka kwa Mola wenyu. Qala huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Hii dalili ambayo Allah ameita kuwa ni burhan kutoka kwake yeye, ambayo imetujilia sisi, Ibn Jarir At-Tabari na Ibn Kathir wanasema kuwa Allah anakusudia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kuwa mtume ndio dalili, mtume ndio burhan, mtume ndio hoja. Kisha Allah akasema wa anzalna ilaykum nuran mubina. Wakasema ya kuwa hapa Allah aliposema kuwa ametuteremshia sisi wanadamu nuru iliyo dhahiri, wakasema kuwa Allah hapa anakusudia Quran. Wakasema kuwa Allah hapa anakusudia nuru hapa kwa maana ya Quran. Allah anaendelea aya inayofuatia kusema fa amma alladhina amanu billahi wa'tasamu bihi, ama wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni Waislamu, wa'tasamu bihi, na wakashikamana na Qur'an yake Allah subhanahu wa ta'ala, fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadl, Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza katika rehma yake na fadla. Wayahdihim ilayhi siratan mustaqima, na ataongoza kwake yeye njia iliyonyoka. Ibn Jarir At-Tabari na Ibn Kathir wanasema kuwa hapa Allah aliposema ya kuwa fa amma alladhina amanu billahi wa'tasamu bihi, bimaana bil Quran, i'tasamu bihi bimaana bil Quran, ya kuwa wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala wa'tasamu bihi, na wakashikamana na Quran.
Fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadl, Allah subhanahu wa ta'ala atawarehemu siku ya Kiyama na kisha awaingize peponi kwa rehema yake siku ya Kiyama, wa fadl, na kisha Allah awazidishie thawabu na daraja kubwa zaidi itakayowafanya wawe na fadhila kubwa zaidi siku hiyo. Wayahdihim ilayhi siratan mustaqima, na Allah subhanahu wa ta'ala ataongoza watu hao kwa njia iliyonyoka. Kwa nini? Kwa kuwa wameshikamana na Quran ambayo Allah aliita kuwa ni nura mubina, lakini pia wameifata burhan ambayo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aya hii ndugu zangu Waislamu iko sawa kabisa na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno ambayo yamepokewa na Imamu al-Hakim na Imamu al-Baihaqi, na hadithi hii imesahihishwa na Sheikh Albani kwenye Sahihi Targhib. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Ibn Abbas anasema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, inni qad taraktu fikum ma in i'tasamtum bihi lan tadhillu abadan, hakika mimi nimewachieni ambavyo mkishikamana navyo hamtopotea kabisa. Kisha Mtume akasema, kitaballahi wa sunnata nabiyihi, kitabu cha Allah na sunna ya mtume wake. Mtume anatuhusia ya kuwa ndio vitu alivyotuachia ambavyo tukishikamana navyo basi hatutopotea kabisa. Maneno haya ukiweka sawa na aya tuliyoisoma, aya mbili hizo zina maana moja kabisa, zina maana moja kabisa. Ndugu zangu Waislamu, ndio sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kwenye Suratul A'raf, mwanzo kabisa wa Suratul A'raf, aya ya kwanza na ya pili, Allah akasema, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Allah anasema ittabi'u, fateni, ma unzila ilaykum min rabbikum, mlioteremshiweni kutoka kwa Mola wenu, ambao ni Quran na hadithi za Mtume zotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufate Quran, tufate sunna ya Mtume, kwa sababu ndio tulioteremshiwa na Allah kutoka kwake. Wala tattabi'u min dunihi awliya, Allah anasema na msifate kinyume na hivyo, mkawa mnafata mnaowapenda vipenzi vyenyu sawa sawa katika majini ama katika wanadamu, wakawa wanawaambia mambo ambayo mambo hayo yanatokamana na hawa zao na bid'a zao na upotofu wao na makosa yao, na kwa kuwafata hao mnaowapenda mkaacha kufata Allah na Mtume, ikawa sababu ya kupotea. Ni wachache wanaozingatia jambo hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo na wakakumbuka jambo hili. Ndugu zangu Waislamu, hii ndio sababu Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, akasema maneno ambayo maimamu wote wameyasema maneno kama haya ama mfano wake. Na Malik anasema innama ana basharun, hakika si vinginevyo mimi ni mwanadamu. Yeye Imam Malik ni mmoja katika wanachuoni wakubwa zaidi katika dini yetu ya Uislamu, na amefika daraja ya kuitwa imam. Na mwanachuoni akifika daraja hiyo huwa amefika daraja kubwa zaidi ya elimu na takwa na uchamungu katika Uislamu. Lakini pamoja na hivyo, Imam Malik anasema innama ana basharun, tambueni kwa hakika mimi ni mwanadamu. Ukhtiu wa usibu, Ninapoyazungumza maneno ambayo ni maneno yangu, eleweni ya kuwa kuna wakati ninakosea kwa sababu ni mwanadamu, na kuna wakati napatia, nasema jambo la sawa. Fandhuru fi ra'yi, kwa hivyo angalieni sana yale ninayoyasema katika ufahamu wangu na uelewa wangu. Fama wafaqa alkitaba wa sunna fakhudhuhu, mkiona ya kuwa kuna jambo nimelisema kwa ufahamu wangu na likawa jambo hilo limeafikiana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume, chukueni huu ufahamu wangu na ufanyeni kazi, kwa sababu hapo mtakuwa mfanyii kazi kauli yangu, mtakuwa mmefanyia kazi kauli ya Allah na Mtume. Wama khalafa alkitabu wa sunna fatrukuhu, lakini ikiwa nimesema maneno ambayo yatakuwa yameenda kinyume, yamekhalifu kitabu cha Allah na sunna ya Mtume, basi acheni maneno yangu hayo, msishikamane nayo na mkafanyia kazi. Hapa Imam Malik anasema maneno ambayo ndugu zangu Waislamu ndio maneno waliyosema maulama wote wa ahli sunna wal jamaa. Hapa haya maneno yana maana gani? Haya maneno ndugu zangu Waislamu yana maana kuwa sisi Waislamu Allah subhanahu wa ta'ala ametuwajibishia kufata nini? Kufata kitabu cha Allah Quran na kufata sunna za Mtume. Na Allah hakutuwajibishia kufata wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa wanadamu kuna wakati anapata yuko sawa na kuna wakati anakosea. Ama Quran na sunna za Mtume hazikosei, kila wakati ziko sawa, kila wakati ziko sawa. Nimesoma aya kadhaa, nimetoa hadithi, na hapa nimetoa maneno ya mwanachuoni ambaye ni Imam Malik. Haya yote ndugu zangu Waislamu, baada ya maulamaa kuyaona, wakatoa msingi ambao unaitwa qaida, msingi muhimu sana katika misingi za Kiislamu katika Ahlus Sunna wal Jamaa, qaida. Na hii qaida inasemaje? Maulama akasema ya kuwa aqwalul ulamai yustadallu laha wala yustadallu biha. Maulama akasema ya kuwa maneno ya wanachuoni, unapoyasikia mwanachuoni amesema jambo, hayo maneno kabla ya kuyatumia huwa yanatafutiwa dalili, ili uone kuwa hayo maneno yana dalili, kwa hivyo yako sawa, ndio yafatwe. Wala yustadallu biha, na wala maneno ya wanachuoni hayafai kufanywa kuwa ndio dalili yenyewe, kiasi cha kuwa ukishasikia mwanachuoni amesema, kwa hivyo wewe unaona kuwa Qur'an haina maana, hadithi haina maana, haya maneno ndio muhimu, nishapata kusha. Kwa umefanya kuwa dini yako ni maneno ya mwanachuoni. Ni makosa, ni makosa kufanya hivyo, ni makosa kufanya hivyo. Yaqulu Sheikh Al-Uthaymeen, yaqulu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala fi fatawahu fi ihda muhadharatihi, Ibn Uthaymeen anasema maneno ambayo ni haya ambayo nimeyasema, na ameyasema haya maneno katika fatwa zake, alikuwa akijibu maswali katika moja kati ya mihadhara zake alizozitoa kwa unwan ya kuwa ad-da'watu ila Allah, ani kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Uthaymeen akasema ad-da'i, mlinganizi yeyote, yad'u an-nasa, antakiwa awalinganie watu, ila kitabillahi wa ila sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, awalinganie watu kufata kitabu cha Allah na kufata sunna za Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. La ila aqwali alulamai alkhaliyati min ad-dalil, wala mlinganizi hafai kuwalingania watu kufata maneno ya wanachuoni, maneno ambayo ni matupu bila ya dalili. Akasema ya kuwa Idh anna aqwala alulamai yustadallu laha wala yustadallu biha, kwani yatakiwa ieleweke ya kuwa maneno ya wanachuoni wa Kiislamu, maneno yao huwa yanatafutiwa dalili ili ijulikane kuwa wamesema hivyo kwa kutegemea dalili ipi. Wala yustadallu biha, na wala maneno ya wanachuoni hayafai kufanywa kuwa ndio dalili, kwa sababu hayo maneno hayakuteremka kutoka kwa Allah ili ndio tuyafanye kuwa sasa ndio dalili ya kufatwa, bali ni maneno ambayo yakisemwa huwa wametegemea dalili. Sasa hebu jaribu kutafuta kuwa ni dalili ipi walioitegemea ndio wakasema hivyo, kisha ndio ufuate maneno yao yakiwa yataafikiana na hiyo dalili. Akasema Sheikh Uthaymeen, lianna aqwala alulamai alkhaliyati min ad-dalil, kwa sababu maneno ya wanachuoni ambayo hayana dalili, la qimata laha wala wazna laha, hayo maneno huwa hayana uzito kwa kukosa dalili, hasa hasa yakiwa yataenda kinyume na dalili, ni ya kuachwa, kama alivyosema Imam Malik, kama alivyosema Imamu Malik. Ndugu zangu Waislamu, hii ndio sababu ndugu zangu Waislamu, maulamaa wakawa wanasisitiza kuhusu kaida hii, kaida ambayo inasemaje? Aqwalul ulamai yustadallu laha wala yustadallu biha. Kaida kila mmoja wetu atoke hapa kama ameishika. Aqwalul ulamai, maneno wanachuoni, yustadallu laha, ukiyasikia jitahidi kuulizia kuwa amesema hivyo kwa kutegemea dalili gani. Kwa hivyo maneno yoyote ya mwanachuoni huwa yanakuwa ni sahihi yanapokuwa yametegemea dalili, aya ama hadithi, hasa hasa ukiwa kuna mzozo, kwa kila mtu anataka kuonesha kuwa mimi ninachokisema ni sawa. Usitumie kauli peke yake ya mwanachuoni, tumia kauli hiyo kisha ongeza hapo dalili ili ionekane kuwa huyu mwanachuoni ametufafanulia hii dalili. Kwa hivyo ukiangalia ufafanuzi wake na dalili zinaenda sambamba, utajua kuwa hapo kuna haki hapo. Wala yustadallu biha, lakini haifai kutegemea kauli tupu ya mwanachuoni isiyokuwa na dalili, na kisha ukawa sasa unalazimisha watu wafuate dalili hiyo, kauli hiyo, licha ya kuwa kuna dalili pembeni ambayo iko wazi inaeleza kinyume na hiyo kauli ya mwanachuoni huyo. Kisha atakaifuata hiyo aya ama hadithi na asifati kauli hiyo ya mwanachuoni ambayo imeenda kinyume na kauli hiyo ya Allah na Mtume, watu wakaanza kusema kuwa unaona, hawa wanadharau wanachuoni, hawa wanadai kuwa hawa wanajua zaidi kuliko wanachuoni. Maneno ambayo yanataka kuwakatisha watu tamaa kwa kufata kitabu cha Allah na sunna za Mtume, wategemee tu kauli za maulama peke yake, jambo ambalo si sahihi katika dini yetu, jambo ambalo si sahihi wala si sawa kabisa katika dini yetu. Ndio sababu kuna siku moja Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alipokea hadithi ambayo nimeisoma kabla muda mfupi. Alikuwa anashindana na baadhi ya watu kuhusu ni aina gani ya hija ambayo ni bora zaidi. Yeye akawa anasisitiza kuwa ni tamattu, lakini wengine wakawa wanamwambia kuwa ni qiran na ifrad. Kisha sasa akawaambia Ibn Abbas, akawaambia wenzake ya kuwa yushiku an tanzila alaykum hijaratun minas sama, nyinyi imekaribia ya kuwa mawe iteremke kutoka mbinguni iwapige na muadhibiwe na hayo mawe mpaka iwe ndio mwisho wenu. Kwa nini? Anasema kuwa aqulu lakum, mimi nawaambieni, qala Allahu wa rasuluhu, Allah amesema na mtume amesema, wataquluna qala Abu Bakar wa Umar, na kisha nyinyi mwanijibu mkiniambia kuwa lakini pia Abu Bakar na Umar wamesema. Anakumaanisha kuwa ukishaambiwa qala Allah qala Rasul, haufai kuacha kufata kauli ya Allah ama kufata kauli ya mtume kwa kauli ya mwingine yeyote katika wanachuoni. Na hapa ametaja masahaba. Hii ni kuonesha uzito wa Quran na uzito wa Sunna mbele ya kauli ya mtu mwingine yeyote asiyekuwa Allah na mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio msingi ambao sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunautumia. Lakini sasa kuna msingi wa pili.
Kaida ya pili ambayo pia ni muhimu sana. Kaida yenyewe inasemaje? Kaida inasema kuwa la yasihu alqawlu lifadli qailihi, inama yasihu alqawlu lidalalati dalili alayhi. Sisi Ahlusunna Jamaa tuna maneno ambayo yamefanywa kuwa ni msingi katika kufata njia sawa. Maneno yanasema hivi, kaida hii, la yasihu alqawlu, kauli yoyote ya mwanachuoni haiwezi kawa sahihi, lifadli qailihi, kwa fadla ya yule aliyesema kauli hiyo. Inama yasihu alqawlu, isipokuwa kauli huwa ni sahihi ya mwanachuoni, lidalalati dalili alayhi, kwa sababu ya kuwa kauli hiyo ina dalili ambayo ndio inategemea dalili hiyo, ndio sasa kauli inakuwa ni sahihi. Ndio kauli inakuwa nini? Inakuwa ni sahihi. Kwa nini tunaona kuwa kuna umuhimu wa Waislamu kujua hizi misingi miwili? Inshallah tutabainisha sababu hiyo baada ya muda usiokuwa mrefu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze kwa njia iliyo sawa na tuweze kuifuata, na njia ambayo si sawa na tuweze kuepuka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Ahlus Sunna wal Jamaa wanachuoni ambao wanawatambua ya kuwa ndio wanachuoni wakubwa kiasi cha kuwa ikiwa kuna jambo lolote limewatatiza katika dini huwa wanarejelea kwa maneno yao, ambayo maneno yao yanawapa muongozo wa kujua kuwa ni ipi njia sahihi ya kufatwa. Na hivyo ndivyo yatakiwa yeyote ambaye ni katika talibul ilm afanye hivyo. Jambo lililomtatiza asianze kutumia akili yake na elimu yake chache kwa kutaka kuleta utatuzi kwa jambo hilo, bali anatakiwa aregelee kwa vitabu vya wanachuoni wakubwa wanaotambulika katika Uislamu ili aweze kujua ya kuwa wanasemaje kuhusu jambo hilo. Lakini pamoja na hivyo, wanachuoni hao ambao sisi tunawapa daraja kubwa na heshima kubwa, tunaamini ya kuwa ni wanadamu. Tunapoangalia maneno yao, huwa maneno yao mengi ni ya kweli na ni ya sawa, kwa sababu ya uchamungu wao na elimu yao kubwa, na kwa sababu ya kuelewa kwao Qur'ani na Sunna na tajriba, khibra, experience ambayo wanayo kubwa zaidi katika dini waliopitia. Lakini pamoja na hivyo, aballahu ayatimma illa kitaba, Allah amekataa ya kuwa hakuna katika ulimwengu kitakachosifika na sifa ya ukamilifu isipokuwa kitabu chake na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu pia zinatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Vinginevyo hakuna kingine kitakachokuwa kamili katika maneno yasiyokuwa ya Allah na Mtume. Sasa pamoja na hivyo, kuna wakati maneno ya wanachuoni ambao tunawapa heshima na tunawapa fadhila pia wanakosea. Hichi kipengele huwa tunatakiwa tukitambue, lakini kwa masikitiko kuna ndugu zetu ambao hawaelewi jambo hili, nikikusudia watu wa tarika wenye kupiga maulidi. Hii jambo hawalielewi kabisa, na kwa sababu ya kutolielewa utapata kuwa wanapokuwa wamebanwa kwa kuwa hili jambo mwalifanya, hebu tupeni hoja, wakatafuta kwenye Qur'ani, kila ukileta aya tunaambia kwa hiyo aya tuambieni ni wapi Mtume alipotumia vile mnavyotumia, wanakosa. Wakitupa hadithi tunaambia sawa, tuambieni ni wapi hiyo hadithi maswahaba walivyoitumia mnavyotumia, wanakosa. Sasa wakishakosa wanaangalia kulia kushoto, hawana tena hoja. Sasa wanafanyaje? Wanaanza kutafuta akwali za wanachuoni, wanachuoni ambao wanawajua ya kuwa hawa ni wanachuoni ambao sisi tunawatambua na tunawapa heshima na daraja kubwa, lakini wanatafuta mahala gani walikosea, wakasema jambo ambalo linaelekea kutuunga mkono kwa batili yetu, alafu anatumia kauli hiyo kwa kusema kwa haya. Hasa mwasemaje kuhusu mwanachuoni? Sema mwanachuoni haya, sasa anasema hivi, mtasemaje? Wakidhania kuwa hiyo kauli sasa tayari ni aya ama ni hadithi, wakishindwa kuelewa ya kuwa hiyo ni kauli ya mwanachuoni Ambayo ina kiwango chake ya kuwa huwa lazima ifikie, ndio kauli hiyo iwe sasa inatumika kama hoja, na ni pale itakapokuwa ina dalili, si kauli peke yake. Moja katika hizo kauli wanasema ya kuwa Ibn Hajar al-Asqalani anasema maneno haya. Wanasema kwa Ibn Hajar al-Asqalani anasema hivi, anasema kuwa amalu al-maulidi bid'atun. Wanasema kuwa Ibn Hajar anasema kuwa aslu amali al-maulid bid'atun, asili ya kusherekea kuzaliwa kwa mtume ni jambo la uzushi, ni bid'a. Lam tunqal, ni jambo ambalo halikupokewa an ahadin, kutoka kwa yeyote, min as-salafi salih min al-quruni thalathati, yeyote katika watu wema waliotangulia katika zile karne tatu, jambo la kusherekea kuzaliwa kwa mtume halikupokewa. Maneno nane haya? Maneno ya Ibn Hajar al-Asqalani. Kisha akasema walakinaha, lakini sherehe hiyo ya kusherekea maulidi, walakinaha, lakini sherehe hiyo kad ishtamalat ala mahasina wa dhiddiha, ni sherehe ambayo ndani yake kuna mambo mazuri na kuna kinyume chake, kuna mambo mengine wanafanya katika hiyo sherehe ambayo si mazuri. Faman taharra, sasa yule ambaye atajitahidi kwa kusherekea kuzaliwa kwa mtume kwa kuyafanya yale ambayo ni mazuri katika maulidi, kana bid'atan hasana, atakuwa amefanya bid'a nzuri. Wa illa fala, lakini ikiwa hatafanya hivyo basi itakuwa sivyo hivyo. Wakashika haya maneno wakasema kuwa haya maneno hoja kubwa sana. Wakawa sasa wanaambia Ahlu Sunna Jamaa, mwasemaje kuhusu Ibn Hajar? Wanasema huyu mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni wa Ahlu Sunna Jamaa. Sasa mwasemaje amesema hivi, jawabu lenu ni nini? Wakadhani kuwa sasa hiyo ishakuwa kwisha, ni shoka ambayo ishapasua hoja zote ambazo tutatumia kupinga maulidi, tutakosa cha kusema. Lakini wakasahau hii asli ambayo sisi tunayo ya kuwa aqwalul ulamai, kauli za wanachuoni, yustadallu laha, huwa wakishasema tuwatafuta kuwa wamesema hivyo kwa kutegemea dalili gani. Wala yustadallu biha, lakini kauli za wanachuoni hazifai kufanywa kuwa ndio dalili. Sasa kwanza hapa Ibn Hajar katika maneno yake aliposema kuwa aslu amali almaulid bid'a, asili ya sherehe ya maulidi ni bid'a, hapa peke yake yatosha kuelewesha wanaofanya bid'a ya maulidi ya kuwa kumbe hili jambo ni uzushi, tuache. Sasa wakishajua kuwa hiyo ndio asili yake, warejee kwa Mtume. Mtume anazungumzaje kuhusu jambo ambalo ni bid'a? Mtume anasema kullu bid'atin dhalala, kila bid'a ni upotofu. Wakielewa hivyo watakuwa hawana haja ya kutumia maneno ya Ibn Hajar ati kuwa katika maulidi kuna mambo mazuri ambao ukiyafanya hayo utakuwa umefanya bid'a nzuri. Hakuna bid'a nzuri katika Uislamu, ndugu zangu Waislamu. Mtume amesema kullu bid'atin dhalala. Sasa je, tufate Mtume aliyesema kullu bid'atin dhalala ama tufate maneno Ibn Hajar ambaye tunamheshimu anayesema kuwa kuna mambo mazuri katika maulidi ambayo ukiyafanya utakuwa umefanya bid'a nzuri? Jawabu liko wazi ya kuwa aqwalul ulamai yustadallu laha wala yustadallu biha. Maneno yako wazi ya kuwa la yasihu alqawlu lifadli qailihi inama yasihu alqawlu lidalalati dalili alayhi. Hizi ni kaida mbili ambazo ukizishika na ukizielewa basi utamuelewesha ambaye ametatizika na hizi akwali za baadhi ya maulama, kauli ambazo hutumika kwa kuonesha kuwa maulidi iko sawa. Kuna kauli nyingine ambayo husemwa ambayo ni kauli ya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwenye Iqtidau Sirat Mustaqim. Wanasema kuwa Ibn Taymiyyah amesema ya kuwa maulidi wale wanaofanya wanaweza wakalipwa thawabu kwa sababu ya nia yao njema, ingawa maulidi yenyewe ni bid'a. Wanasema Ibn Hajar amesema hivyo. Kwa ina maana kuwa mtu akifanya maulidi na akamfanya kwa ikhlas atalipwa kwa ikhlasi yake hata kama ile jambo ni bid'a. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Je, ikhlasi ya mtu inaweza ikamfanya akapata thawabu akifanya jambo la bid'a? Mtume anasema kwa hadithi ambayo imepokewa na Bukhari na Muslim, an Aisha radhiallahu anha, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, Atakayefanya jambo lolote katika dini, jambo ambalo si katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asili yake haitoki kwa Mtume, jambo hilo fahuwa raddun, utarejeshewa, ani ghair maqbul, jambo hilo litakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya maneno ya Mtume utaweka katika mizani gani? Kisha uache kuyafata, ufate kauli ya Ibn Hajar, Ibn Taymiyyah ya kuwa eti mtu akifanya maulidi kwa ikhlasi atapata thawabu, ili hali maulidi yenyewe ni bid'a, na bid'a Mtume amesema kuwa hayana malipo. Kwa hivyo, je, Ibn Taymiyyah ametegemea dalili gani ambaye inamruhusu kusema kuwa ukifanya jambo la bid'a kwa ikhlasi unapata thawabu? Dalili gani ametegemea? Jawabu ni kuwa hakuna dalili, si kwenye Qur'ani wala kwenye hadithi ambaye inaunga mkono kauli hiyo ya kuwa eti bid'a ukiifanya kwa ikhlasi unapata thawabu, ili hali Mtume ashasema kuwa bid'a unaregeshewa mwenyewe, hauna thawabu wala haukubaliwi kitendo hicho. Tunasema hivi kwa sababu ya ndugu zangu Waislamu, kuwaelewesha ndugu zetu Waislamu ambao huwa wanatatizika na baadhi ya akwali ambazo huwa wanazisikia ya kuwa kuna wanachuoni ambao ni katika Ahlus-Sunna wal Jamaa waliosema maneno ambao kana kwamba maneno hayo yanaunga mkono sherehe ya Maulidi, jambo ambalo halina kabisa hoja katika Ahlus-Sunna wal Jamaa. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa maulidi asili yake ni bid'a, wa kullu ma buniya ala fasidin fahuwa fasid, jambo lolote ambalo msingi wake ni batili, jambo hilo hata ukilipamba vipi bado ni batili, hata ni batili, hauwezi ukalipamba kwa akwali za maulama. Na hawa ni wanachuoni ambao wana fadhila, lakini wanakosea na wanapata. Kwa hivyo hawafati kwa kauli zote wanazosema kana kwamba kauli yao ni Quran ama kauli yao ni Sunna, ni hadithi ya Mtume. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze kwa sunna tuweze kuifuata na tuoneshe bid'a kwa ni bid'a tuweze kuepuka. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.